Wakazi na wananchi wa nchi ya Burkina Faso, mji mkuu Ouagadougou, ambapo tunajua Stephane Aziz Ki huko alipozaliwa, El Capitano Ibrahim Traore, kwa heshima na taadhima wananchi wameonyesha upendo wa hali ya juu, wakandarasi, lakini pia na mioyo ya wananchi kutokea nchi ya Burkina Faso wamedhihirisha kwamba wanakubali, wanapenda, wanafurahia mchango aliyoweza kuleta, pia mrithi wa Che Guevara ambaye tunajua ni kutoka kwa marehemu Thomas Sankara. Sasa mikoba imepata mrithi ambaye ni Ibrahim Traore, kwa anayoyafanya na kilichoweza kujitokeza ndani ya miaka michache tokea aweze kushikilia kijiti. Ibrahim Traore ameonekana kuwa ni mtawala bora mpaka kufikia hatua ambapo sasa wananchi wameona kwamba kabla hajafaa, yani Ibrahim El Capitano Traore ni bora akapata nafasi ya kupewa heshima ya kujengewa sanamu katika mji wa Ouagadougou. Sasa ni jambo ambalo pia inabidi hata nchi zinginezo kutokea bara la Afrika kuweza kujifunza kwamba kabla rais hajafariki basi ni heri akapewa heshima na taadhima endapo kama yale aliyokuwa ameweza kuyafanya yameleta chachu ya maendeleo. Na hakika tunazungumza sasa hivi katika nchi ambazo sio kubwa lakini zina maendeleo ya kutosha na makubwa, basi ni nchi ya Burkina Faso. Yaani tukizungumzia katika zile largest countries, kiuhalisia Burkina Faso haipo kwenye top 5, lakini hebu tuzungumzie sasa hivi nchi ambayo inaendelea kukua kwa kasi kwenye swala zima la maendeleo ni nchi ya Burkina Faso. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unaona kwamba rais anastahili kupewa ama kupata ambacho kwa hivi sasa kimeendelea kuwa ni gumzo barani Afrika. El Capitano Ibrahim Traore, mwamba huyu ambaye inabidi apewe nafasi ya kuigwa kwa marais mbalimbali kutokana na anayo yafanya. Mimi sina la ziada, kwangu it's a take kwa Ibrahim Traore. Je, wewe una lipi la kumzungumzia El Capitano Ibrahim Mwamba Traore?